Asante Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Neema yako iniongoze sasa. Niko tayari kupokea katika jina la Yesu. Amen. Pigie Mungu wetu makofi mazuri. Pigie Mungu wetu makofi mazuri tafadhali. Amen. Leo nina ujumbe ambao ninauanza unaosema siri 7 za kupata ushindi katika mambo magumu. Siri 7 za kupata ushindi katika mambo magumu. Hebu sema maneno haya, siri 7 kwa sauti, siri 7. Tuseme tena kwa sauti, siri 7 za kupata ushindi katika mambo magumu. Haleluya. Sasa ninataka nizungumze siri 7 kwanza, sababu wengi siku za katikati wanakuwa hawapo, sababu ili kama utaweza kutokuwepo juma hizi siku za katikati, basi angalau kidogo umezipata zote, hata kama hazijafunuliwa sana. Siri ya kwanza ya kupata majibu katika mambo magumu, unatakiwa kuwa na wazo la kimungu. Kwa hiyo hii nitafundisha kwa watakaofuatilia, nitafundisha wazo la kimungu. Siri ya pili, natakiwa kujua kwamba unahitaji kuliamini neno la Mungu, kuliamini neno la Mungu, kwani hii ndiyo siri ya kupata ushindi. Siri ya pili, natakiwa kuliamini neno la Mungu, kwani hii ndiyo siri ya kupata ushindi. Haleluya. Siri ya tatu, natakiwa kupigania maono yako, maono yako na ndoto zako. Nafundisha watakaofuatia vizuri takwenda kufunza. Lakini siri nyingine ya nne, takiwa wewe kama wewe kujiona shujaa. Utakiwa wewe kujiona shujaa wa Yesu Kristo. Alafu siri ya tano ya kuweza kupata ushindi katika mambo magumu, unatakiwa kuamini kuwa wewe unaweza kutatua mambo magumu. Unaweza kuamini kuwa wewe unaweza kutatua mambo magumu. Mambo magumu. Alafu narudia, kuamini kuwa wewe au kujiamini wewe mwenyewe kuwa unaweza kutatua mambo magumu. Alafu siri nyingine ya sita, siri ya sita, usikwepe mambo magumu. Usikwepe mambo magumu. Haleluya. Kwa watakaofuatilia vizuri watapata kitu fulani kikubwa. Amen. Mambo magumu usiyakwepe. Watu wanapenda mambo malaini, lakini malaini hayana baraka ndani yake.
Ni mambo magumu yamebeba baraka katika jina la Yesu. Namba 7 katika siri na ya mwisho, usiogope kile watu, usiogope. Namba 6, usikwepe mambo magumu. Namba 7, usiogope kile watu wanasema, usiogope kile watu wanasema. Fanya kile unaamini. Haya ni masomo kama 7 hivi ambayo nataka kuyafundisha, ambayo ni siri 7. Ongeza makofi na vigelegele kwa Mungu wetu. Tafadhali, siri ya kwanza nimesema, siri ya kwanza unatakiwa kuwa na wazo la nani? Unapokuwa katika mambo magumu yoyote, jambo lolote ambalo limetokea mbele yako, kwanza hakikisha ndani yako linaingia wazo la kimungu. Hebu sema amen. Lakini pia unapokuwa katika mambo magumu, unatakiwa kuamini neno la Mungu, kwani kwa njia ya neno la Mungu tunapata ushindi. Sema amen. Unapokuwa katika mambo magumu, cha kwanza unatakiwa kuangalia maono na ndoto. Ongeza makofi na vigelegele katika jina la Yesu. Oh yes. Haleluya, haleluya. Wakati mwingine kuna mambo magumu, lakini elewa, kabla ya mambo magumu kuna ndoto na maono yako. Amen. Hiyo ni siri katika maisha yako. Unapokuwa katika mambo magumu, unatakiwa kuelewa kwamba wewe unapaswa kujiona shujaa wa Yesu Kristo mwana Mungu aliye. Kama unaelewa sema amen. Unapokuwa katika mambo magumu, unataka kuelewa kwamba wewe unaweza, wewe mwenyewe kibinafsi unatakiwa kujiona kwamba unaweza kutatua mambo magumu. Jipigie makofi na vigelegele. Hiyo ni siri. Hiyo ni siri, mwambie mwenzako hiyo ni siri katika jina la Yesu. Lakini pia unapokuwa katika mambo magumu, namba 6, unatakiwa kujua kwamba upaswi kuyakwepa mambo magumu. Kwa nini? Ndani ya mambo magumu humo ndimo kuliko na baraka na package zako. Ongeza makofi na vigelegele. Mambo yoyote ambayo ni malaini katika maisha ya watu hayana baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Kama naeleweka, ongeza makofi yenye nguvu yaliyoshiba. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini pia unapokuwa katika mambo magumu, usisikilize kile watu wanasema, usiogope kile watu wanasema, fanya kile unaamini ndani yako. Ongeza makofi na vigelegele. Hizi ni siri za kumpa mtu ushindi, na nitafundisha, sijajua sasa hivi nitafundisha au nitahubiri, lakini vyote tuvipokee, maana vimetoka kwa Bwana katika jina la Yesu. Hila ni ujumbe ambao nauzindua kwa ajili ya wiki nzima, kwa maana Jumanne nitafundisha, kadhalika Alhamisi nitafundisha, na ikiwezekana nitakapokuwa kwenye mkutano kule Visiga nitahubiri huo huo, yaani mpaka kieleweke katika jina la Yesu. Ongeza makofi na vigelegele kwa Mungu wetu. Haleluya. Sasa tusome kitabu cha Danieli sura ya 6, tunaanzia hapo. Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Hata wewe unayenisikiliza popote ulipo duniani, watu wengi wanapitia mambo magumu na hawawezi kuyatatua. Leo Bwana anatupa funguo 7 ambazo hizi ni siri ya ushindi katika maisha yetu. Danieli sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 mpaka ule wa 28, na nitaomba msomaji mzuri sana aweze kusomea kabisa. Amen. Amen. Utege sikio lako usikie vizuri. Sikiza vizuri sababu muda wangu tayari umeshaisha mpaka sasa. Danieli sura ya 6. Neno la Mungu nasema hivi: hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamuona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake katika habari ya ile marufuku ya mfalme. Je, ukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako? Naomba mtu mmoja asome basi mwenye maiki huko. Anzia mstari ule wa, kuna vitu nataka kukagua vizuri hapo. Anzia mstari ule wa 12. Ndipo akakaribia akasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, ukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isivyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku ulioitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, ee mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Wajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa mihuri yake mwenyewe na kwa mihuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. 18. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. 19. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia, Danieli, ee Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima haweza kukuponya na simba hawa? 21. Ndipo Danieli akamwambia mfalme, ee mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye amewafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi na alionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akawaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu wake. Hebu sema amen. Mstari wa 24, mfalme akaamuru, nao wakamleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakamtupa katika lile tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba Wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande,